Pata alama moja Zimbwe. Watanzania walikuwa na matumaini makubwa sana, lakini mwisho wa siku tumepata alama moja kwenu na kwako kama mchezaji mwandamizi kwenye timu, ulipokeaje matokeo ya leo?
Kiukweli matumaini ambayo walikuwa nayo Watanzania ndiyo matumaini ambayo tulikuwa nayo sisi wachezaji. Tulipambana na tulikuja kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika kwanza dakika 90 ili tuweze kupata alama tatu, lakini kama tulivyoona wenzetu pia wameweza kufanya comeback, lakini so far tunashukuru kwamba mchezo umeisha, tupata alama moja na focus yetu sasa hivi ni kuelekea katika mchezo wa Tunisia.
Na unadhani mlipocheza mchezo wa leo na mchezo wa Nigeria utofauti ulikuwa wapi zaidi?
Mchezo wa Nigeria nafikiri hawatufahamu vizuri Nigeria, lakini Waganda ni majirani wanatufahamu vizuri. Nafikiri tunaingiliana kwenye uchezaji. Kwa hiyo nafikiri ugumu wake ulikuja hapo.
Na aina ya goli ambayo mmefungwa kwako, unaizungumziaje goli ambayo mmefungwa leo dakika za jioni kabisa?
Ni pati ya mchezo. Nafikiri tutarudi uwanja wa mazoezi, tutaangalia tulipokosea, tutarekebisha kuhakikisha kwamba yale ambayo yametokea leo hayatokei tena, lakini yale mazuri ambayo tumefanya leo tuyaongezee ili tuweze kupata matokeo mazuri katika mchezo unaofuata.
Nini ambacho mwalimu alikuwa anawaambia zaidi kadiri muda unavyokwenda na tukiwa mbele tunaongoza goli moja?
Kikubwa mwalimu alituambia tuongeze umakini na tuliongeza umakini, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo tulifanya mistake, wenzetu wametuadhibu. So far tunajipanga upya katika mchezo utakaofuata.
Tuna mchezo mmoja umesalia dhidi ya Tunisia, lakini pia mashabiki na wadau wa soka wana imani kwamba tunaweza kufanya vizuri. Nyie kama wachezaji, baada ya mechi hii kuisha, kipi mmezungumza kuhusiana na mchezo ambao umesalia?
Kikubwa tuliingia kwenye mchezo huu kupata alama tatu na hatujazipata, tumepata alama moja. Na mashindano haya ni riadha na alama moja na umuhimu mkubwa sana, kwa sababu katika mchezo wa Tunisia pia tunaenda kuangalia kwa kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tukipata alama tatu na hii leo ya moja tuweke katika nafasi nzuri. Kwa hiyo yetu ni katika mchezo ambao unaofuata.
Lakini maandalizi yatakuwa ya tofauti kwa sababu mchezo huo tunauhitaji pia sana.
Mabula.
Maandalizi yatakuwa tofauti kwa sababu ni mchezo ambao tunauwekea ni mchezo muhimu sana. Kwa hiyo maandalizi yatakuwa ni tofauti sana.
Shukrani sana.
Asante.